Bismillah walhamdulillah wa sallallahu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo inshallah tunaendelea na mlolongo wa darsa za aya ya leo, na leo ikiwa sehemu ya sita. Aya ya leo itakuwa katika Surat Yusuf aya 23 pamoja na 24. Surat Yusuf aya 23 pamoja na 24. Aya zinasema: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Warawadathu allati huwa fi baytiha an nafsihi وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. Aya hizi zinaelezea mtihani mkubwa aliopambana nao Nabii Yusuf pamoja na mke wa Al-Aziz Bibi Zulekha. Bila shaka kabla aya hii ilikuwa aya inasema kwamba walamma balagha ashuddah, baada ya Yusuf kutimia ujana wake uliokamilika mwenye nguvu, wakati huo ndo kisa hichi kinatokezea, ambapo Mwenyezi Mungu tayari anasema atainao hukman wa ilma, tumempa hikma na ilmu, wakadhalika najzi almuhsinin, hivyo ndivyo tunawapa jaza yao wenye kufanya wema. Kwa hivyo ametanguliza kwamba huyu atafanya wema na miongoni mwa wenye kustahiki jazaa kwa wema wanaofanya. Halafu inakuja masala ya bibi huyu Mraatul Aziz, mke wa Aziz, Bi Zulekha, ambayo ndiyo mama mkubwa katika kasri kubwa iliyojaa watumwa ndani. Mwanamke huyu wa kiongozi mkubwa wa Misri, ambaye ndio aliompokea Yusuf na kumlea, hasa akawa wenye kuwapa manufaa baadaye atapokuwa mkubwa. Huyu bibi amemlea Yusuf tokea mdogo mpaka amekuwa shadid, balagha ashuddahu, amefikia yani umri wa kuwa na nguvu za kutosha na akili na kuonesha uzuri wake. Hapa tunakuja kauli hii, warawadathu allati huwa fi baitiha. Almurawada, maneno alikuwa akiyafikiria na vitendo alikuwa akivifanya katika kuonesha namna gani huyu bibi alikuwa akimtamani Yusuf. Warawadathu allati huwa fi baitiha, yule bibi ambaye yeye huyu mtoto yuko katika nyumba yake, yani Yusuf yuko katika nyumba yake huyu bibi, na kwa hivyo bibi alikuwa akimtamani huyu Yusuf, alimtamani an nafsihi, kinyume na nafsi yake Yusuf. Yusuf alikuwa hataki kabisa, na alichokifanya kitu cha mwanzo katika murawada, fikra zinamjia, na tunakuja baadaye chini, walaqad hammat bihi. Hammat bihi, alham ni hadithu nafs bishay, nafsi yako ikiwa inakuelezea jambo ndio inakuwa ham, na almurawada inakuja katika hamu pia. Imekuwa huyu bibi warawadatu lati huwa fi baitiha, ambaye yeye huyu Yusuf yuko katika nyumba yake, yani nyumba huyu bibi anilea tokea udogoni mpaka sasa amekuwa mkubwa na amestahimili muda wote kwa uzuri wa Yusuf. Na hiyo hayo murawada hii na kumjia mazungumzo haya ya matamanio yalikuwa anayo kwa muda inavyoonyesha, na jambo sasa hivi alikuwa anataka kutekeleza jambo lake. Waghallaqat alabwaba, sio aghlaqat kwamba amefunga tu, ghallaqat yani ameifunga, yani unaweza ukaushindika tu au katia mfano ukatia loki moja Lakini kufunga na kuhakikisha kwamba umefungika, ukatia na makomeo kila kitu, hii tashdidi hii ghallaqat, bimaana kuonesha kwamba amefunga vizuri biihkam, hata kwamba mtu hawezi kufungua. Ghallaqat alabwaba, sio mlango moja, mlango baada ya mlango, hata huko alipo huko mbali pahala pasiri, hata mtu afike huko, basi milango mingapi afungue? Waghallaqat alabwaba, baada ya kusha kufunga milango, waqalat, akasema haitalak. Akasema nini? Haitalak. Katika tafsiri zetu za Kiswahili wanasema akamwambia njoo, lakini haitalaka hapa bimaana mimi nimejitayarisha kwa ajili yako, na napanga nikipanga, napanga nikipangua, kwa hivyo sasa hivi nakutaka, njoo, sogea. Qala waqalat haitalak, jambo kubwa alilosema Yusuf, qala ma'adha Allah. Na kauli hii ukishasema ma'adha Allah, yani kusema a'udhu billah, yani najikinga kwa Mwenyezi Mungu na wewe, ina maana kwamba hapa inaonesha maadha Allah kwamba Yusuf alikuwa hataki, hajamuafiki kabisa kwamba akubali jambo hilo. Ya pili ni kwamba alikuwa talab almauna min Allah, anataka msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu akingwe na jambo hili lisitokezee. Na hiyo yote dalili ya kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu amesema hapa kutuhakikishia, wakadhalika najzi almuhsinin, tunawapa jazaa nzuri hao wenye kufanya wema. Na akasema baadaye min ibadina almukhlasin, katika waja wetu waliotakaswa, sio waliotakasa wenyewe, bali waliotakaswa. Mwenyezi Mungu amewatakasa hawa. Kwa hivyo hapa alipomwambia qalat haita lak, jawabu kubwa lilitoka mbio mbio, qala ma'adha Allah, qala ma'adha Allah, najikinga kwa Allah, a'udhu billah, najikinga na Allah. Akasema innahu rabbi, hakika huyu ni mlezi wangu. Anakusudia mumewe huyu bibi. Vipi nitafanya hivyo? Ananichukua toka mdogo, akanipa pahala pa kukaa, akanilisha na kunivisha na kunitazama kwa njia zote hizi, halafu wewe pia ulionilea, kwa wewe ni mke huyu bwana, halafu nifanye jambo hilo. Innahu rabbi. Hapa ni katika jumla za rabbi si chini ya tatu nafikiri ziko, ambazo zote rabbi biqasdi kwamba yule mwenye kulea, sio rabbi hapa Mola wangu mlezi. Innahu rabbi ahsana mathwai, huyu ni mlezi wangu aliyenilea, huyu ni bwana wangu, kaniweka kwa vizuri, kwa ihsan. Makazi yangu niliyopata kwake, nyumba, chumba alichonipa na pahala pa kukaa, kaniweka katika maskani nzuri. Innahu rabbi ahsana mathwai innahu la yuflihu dhalimun, hakika ujue kwamba wenye kudhulumu hawafaulu kabisa wala hawatengenekewi. Kwa hivyo mimi siko tayari kufanya jambo la dhulma kabisa. Itakuwaje nifanye jambo hili? Inakuja aya 24, walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbih. Na kwa hakika yule mwanamke alikuwa na ham na humum, ndio nasema hadithi nafsi, yale yanayokupitikia katika nafsi yako ukataka kutekeleza. Na hapa tunapata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kusema man hamma bisayiatin wa lam yaf'alha, mwenye kukusudia, mwenye fikra mbaya zinazomjia katika akili yake kwamba mimi nataka kufanya hivi na hivi, anayekuwa akafikiria jambo baya, walam yaf'alha, ikisha akaghairi asilifanya jambo hilo, kutibat lahu hasana, huandikiwa kafanya jambo jema moja. Naam, kwa hivyo hapa walaqad hammat bihi wa hamma biha, na kwa hakika yeye mwanamke alimtamani. Lakini je, ilipokuja walaqad hammat bihi, yeye kamtamani Yusuf. Je, Yusuf alimtamani kama baadhi ya wafasiri wanavyosema wahamma na Yusuf hamma, kafikiria biha kuhusu mwanamke huyu.
Lakini shote ukitizama haikuja bure bure, laula an raa burhana rabbihi, laula angelikuwa, lau kuwa hakuona burhan, ishara, min rabbi, kutoka Mola wake, laula an raa burhan. Hapa tunasema hivi kwamba haina maana kwamba Yusuf, kwamba imekuja kwamba yeye mwanamke katamani kufanya jambo hilo kwa namna gani shetani alivyokuwa anamchezea. Lakini Yusuf wahamma biha, Yusuf kam fikra gani zilizokuwa zikimjia juu ya huyu bibi? Madhali imekuja laula an raa burhana rabbihi, lau ingelikuwa hajaona ishara kutoka kwa Mola wake. Na laula ni harfu mtinai alwujud, harfu mtinaa alwujud ni harufu ya kutumika katika nini? Kukalikataa kuwepo kwa jambo. Hebu chukua aya, anza kusema laula an raa burhana rabbi hamma biha, lau ingelikuwa hajaona ishara kutoka kwa Mola wake na kumthibitisha, basi yeye angelifikiria hivyo. Ina maana kabla hajafikiria jambo hilo, burhani ya Mola wake, ishara ya Mola wake imekuja. Kwa hivyo ingelikuwa haijaja bishara, basi ingelikuwa naye pia angelifikiria kutamani huko. Kwa hivyo hapa aya inaonyesha kwamba ingelikuwa haijaja laula an raa burhana rabbi, kwamba yeye pia akafikiria hilo na bibi kafikiria hilo, lakini baadaye kaghairi akawacha asifanye la sivyo hivyo, kwamba Yusuf ameona burhan na ishara ya Mwenyezi Mungu na kumtia nguvu ili ajepushe na jambo hili. Hilo ndio jambo lilomuona limemfanya kwamba nini, agome kabisa na kukataa kabisa na kusema maadhallah na kusema innahu rabbi ahsana mathwaya. Hayote kafanya Yusuf kwa sababu laula an raa burhana rabbi, burhana rabbihi, kwa kuona na ishara hizi kumemfanya hata asifikirie jambo hilo wala silitende. Na halafu Mwenyezi Mungu atilia nguvu kwa kusema nini katika aya, kadhalika linasrifa anhu sua walfahsha, kadhalika linusrifa anhu as-sua walfahsha. Hayo hivyo basi ni kwa ajili ya nini? Tumwepushe na su, uovu, yale yote atakayotangulia kabla kitendo chenyewe kibaya, basi yote katika su, amal sayia, walfahsha, na kitendo chenyewe cha uovu cha kumwingilia huyu bibi. Kwa hivyo akamwepusha hata ule mwanzo mwanzo wake uovu, su ile pia haijaja, sikwambii tena fahsha tena. Tumwepusha, linasrifa anhu, tumwepusha nalo kabisa, an Yusuf asu alfahsha, kwa sababu zina ina muqarribat lizina. Zina inaanza nini? Yale yanayotangulia kabla zina, ambayo hapo wengine wamesema hii su ndio yale yanayotangulia, alafu fahsha ni zina yenyewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anathibitisha kusema innahu min ibadina almukhlasin, hakika yeye katika waja wetu waliokuwa na ikhlasi kubwa. Hapa tukitazama, tukiifanya kama ni katika role walio take part katika kisa hichi chote. Kwanza Imraatul Aziz, kisa hichi kutokana na yale aliyosema Imraatul Aziz, mke wa Aziz huyu Bibi Zulaikha, kasema nini? Kathibitisha mwenyewe, hal Yusuf kweli hamma biha, hal kweli alikuwa nayo hata fikra kufanya jambo hilo? La. Dalili nini? Ni kwamba Yusuf alayhi salam anatetewa na huyu mwanamke mwenyewe, akasema nini? Ana rawatuhu an nafsi, mimi ndio nilikuwa kibdoya, mimi ndio nilikuwa nikimrandia randia kwa jambo hili. Alafu akasema hivyo hivyo, akasema alana hashasa alhaq, sasa hivi haki mshadhihiri. Akasema pia wama ubariu nafsi, wala siwezi kutakasa nafsi yangu kwamba mimi sijafanya jambo hilo, kweli nilikusudia hilo. Inna nafsa la amaratun bisu, hakika nafsi inamwamrisha mtu kufanya uovu. Kwa hivyo Imraatul Aziz anamtetea baadaye kwa kwamba kweli hajafanya hilo. Ya pili, Yusuf mwenyewe kajitetea, kasema nini? Kasema hiya rawadatni an nafsi, yeye ndiyo aliyekuwa akinisogelea sogelea na hali dhidi ya nafsi yangu. Wanawake Wanawake walioalikwa na kupewa visu na kujikata mikono yao, na wao wamechukua roli yao, wamesema walikuja kaulizwa, mabalu niswati allati qatta'na aydiyahunna, waulizeni hao wanawake waliokatwa mikono. Wao wamesema kwamba hawa wananitangazia nje na kunisema kwamba mimi, tizama, Mraatul Aziz turawidu fataha, Mraatul Aziz anamvizia vizia mtoto wake huyo anayemlea mwenyewe. Kwa hivyo nami nitaonesha kwamba mimi miaka yote nimestahimili, wao mara moja watashindwa. Naam, walipoingia pale Yusuf akaambiwa pita sasa hivi, na wale wamepewa visu, wakati vitunguu saumu sio vitunguu maji na batata na wamenye. Basi hapo walipoingia kila mmoja akasema huyu si binadamu, huyu malaika. Kila mmoja anatizama na huku anajikata kwa visu kwa uzuri wa Yusuf, na kila mmoja anafanya harakati zake, mwenye kucheka na mwenye kurembusha macho na mwenye kunini. Haya yote yametokezea, na kila mmoja alikuwa anafikiria huenda na wao labda pengine ikiwa yeye atamwacha, mwacha nimvizie mimi, maanake wameona ajabu mtoto mzuri kama huyu. Kwa hivyo kila mmoja katika wanawake alikuwa akimpitikia maovu na mipango gani unaweza kufanya nao. Na dor shahidi alisema, alishuhudia kwamba ikiwa kanzu yake imechanika nyuma, basi mwenye makosa ni mwanamke, yeye hana makosa, na ikiwa imechanika mbele, maanake alitaka kumvamia. Kwa hivyo yule katika kuhangaika hangaika kujiepusha naye kamchania kanzu yake mbele. Ilipoonekana kwamba shahidi kwa maneno haya, ilipoonekana kwamba imechanika kanzu nyuma, akajua innahu min kaidikunna, inna min kaidihunna, katika kedi zao wanawake, katika mbinu zao. Kwa hivyo hapa Al-Aziz naye yumo katika role yeye, kamwambia nini? Kamwambia Yusuf, a'rid an hadha, Yusuf puza, usishughulikie haya. Na wewe mwanamke, wastaghfiri dhambiki, na wewe omba maghfira kwa dhambi yako uliyofanya. Na Allah subhanahu wa ta'ala na yeye kasema linasrifu anhu kaidahunna, ili nimwepushe na kedi zao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwepusha na kedi zao. Na shetani pia yuko na katika vita maraka maa al-khalq, na viumbe, kwa sababu shetani kamwambia Mwenyezi Mungu, bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka almukhlasin, nitawapoteza, nitawarairai, nitawafanyia ujanja mpaka niwatie katika maovu na maasi, ila waja wako wazuri tu. Kwa hivyo ukitizama dalili ya kuonyesha kwamba Yusuf alayhi salam alikuwa pure, alikuwa fikra hizo hana kabisa, na alitaka kufika haya kule kujitetea mpaka kukimbia na kanzu yake kuchanwa na kukataa kwa kupiga kelele maadha Allah, na kujitetea kabisa na kutoa sababu kwamba hafaulu yoyote dhalim, na ikiwa nitafanya kitendo hicho nitakuwa dhalim mimi. Wengine wakasema laqad hammat bihi wa hamma biha, yeye kafikiria kumtamani Yusuf, lakini Yusuf hamma biha, yaliyompitikia katika nafsi yake, vipi nitajiepusha na jambo kama hili? Itakuwa kama kile kisa kilichotolewa cha mtu mwenye kuuza vitu, nguo, anakuja anapita na kifurushi chake, anasimama katika nyumba, bibi moja akamuita, akaambia njoo, nataka nifungulie na mimi nataka kununua kitu. Baadaye kafunga mlango, akaambia ila tufanye hivyo hicho, ama kama si hivyo nitapiga kelele watu wote waje hapa, useme unataka kunikamata kwa nguvu. Kaona mambo makubwa haya. Mwenyezi Mungu anataka kumwepusha na jambo hili, akaambia kwanza atakwenda chooni. Akaambia ingia chooni. Kenda akachukua choo chake mwenyewe kajichapakaza mwili mzima. Akatoka mbio chooni, anuka choo. Haambia sasa mimi tayari, njoo hapa sasa. Mwanamke ametoka hapa, mshenzi mchafu wewe, toka. Akamfungulia mlango mbio akatoka. Subhanallah, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu anamtafutia njia ya kujiepusha. Kama inavyosemekana katika kisa hichi, mtu huyu baada ya kufa kwake kaburi lake siku zote linanukia manukato mazuri watu wakipita makaburini. Kisa.
Imetolewa. Kwa hivyo ukitizama kisa cha Yusuf, uzuri wake, nyumba huyu bibi mwenye amri yoyote ni vigumu sana kuweza kumkatalia, kwa sababu bibi mheshimiwa, mke wa Aziz, kama waziri wa nchi, watumwa wote wako chini yake, chini ya amri yake. Aseme akinyosha kwa kidole tu hivi, basi kila mmoja anatekeleza amri yake. Lakini kapambana na yule ambaye ametaalak na Mwenyezi Mungu, yule ambaye atakayechagua kuwa minal mukhlasin, waliotakaswa, yule ambaye atakayepewa utume, yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa hukman wa ilma, yule ambaye anamtegemea Allah ili amwepushe na uovu huu, yule ambaye atakayeweka kisa hichi ni darsa na funzo kwa miaka yote mpaka siku ya Kiyama, kwamba watu wajifunze kutokana na kisa cha Yusuf, yule ambaye alisema qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, ewe Mola wangu mlezi, jela naipenda zaidi kuliko hilo jambo wanonitia nilifanye. Na kwa kauli aliyosema wa ila tasrif anni kaidahunna, kama hujaniepusha na kedi zao na mbinu zao, asbu ilaihinna, nitakuja kuelemea kwao nije kufanya jambo baya, wa akun min aljahilin, nitakuwa katika watu majahili waliofanya ovu. Lakini Allah fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahunna, Mwenyezi Mungu amemjibu kwa alilotaka kwamba siji ni bora kwangu mimi kuliko hivyo vitendo, na Mwenyezi Mungu amemwambia nitakuondoshea vitu vyote, fasarafa anhu kaidahunna. Mwenyezi Mungu mwenye kusikia na mwenye kujua kila kitu. Na Yusuf ameona hata harakati za wale wanawake waliokuja nyumbani wakajikata mikono, hata akasema ikiwa hujaniepusha na kedi zao wote hao, ikiwa mratu Azizi, ikiwa wanawake wengine, asbu ilaihinna, nitakuja kuelemea kwao nifanye jambo baya, wa akum minal jahilin. Aya hizi mbili ya 23 na 24 dalili kubwa sana ya kuonesha kwamba binadamu huenda akaingia katika mitihani mikubwa. Mtihani kama hii inatokezea mara moja katika maisha yako, ikawa ikakupeleka motoni moja kwa moja. Kwa hivyo mtu siku zote anakuwa anajikinga kwa Allah. Qaula a'udhu billahi minash shaitani rajim, astaghfirullah, ma'adha Allah, kuwa na Mwenyezi Mungu karibu naye daima, ili akupe nguvu za kuweza kukabiliana katika mitihani kama hii, ukawa na subra ya kuweza kuwa wewe ndio mshindi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuwa pamoja na wewe pale unapokuwa unakusudia kwa iman khalis inshallah. Hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.